Sisi kama sisi, Mkenya hawezi kutusaidia, Mganda hawezi kutusaidia, Mzungu hawezi kutusaidia. All that is going up. Sisi kwenye maisha yako basic personally, utakuja kugundua kitu kimoja kwamba muda wote uliokuwa na hard times kwenye maisha yako, be it kodi, ada, sijui umeachwa, sijui umefanya nini, wengi walikushauri, friends can be there, family can do that, ila mwisho wa siku matatizo uliyasolve mwenyewe ulipoamua, okay, I'm done with this, I have to do that and this, tunaenda. Ndivyo ilivyo. Hakuna namna tunaweza tukasema kwa sababu tumeumia, tumeumizwa, ndugu zetu wameuawa, tunataka tuende mbele. Tuendeleeni kwenda. People are still dying mpaka leo. We have to reach a point na kuelewa kwamba kila kitu hakiko sawa. What is the way out? Vita inatakiwa ipangwe. Vita inapangwa kwa sababu tunajua casualties zipo. We have to take a strategy yenye casualties ndogo kuliko zote. We can't keep losing people. We are already years behind. So inabidi tutafute strategy. Nawaambia tukiendelea kuwapiga kidogo kidogo, hii ni chain reaction tumeitengeneza kwamba jamii kuna muda itatuelewa, uchumi utavunjwa, sijui vitu gani vitavunjika, we will suffocate the government kwa sababu the government is the people. The people pia watakuwa wana suffocate mpaka watatuelewa, lakini hiyo chain reaction ni ndefu, it might take years and years. Tumesoma, tumefika hadi huko mbele, tunagundua form 2 mmefundishwa chemistry kabla hata mjachagua masomo, mkaambiwa kuna kitu kinaitwa catalyst. We are the catalyst, we who understand. Sisi ndo tuna speed up reaction. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie, acha upumbavu. Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. We have tried this way out, imetuletea casualties 10,000 if we go in a mass.
Hakuna mtu atakaye kusema kwamba twende kundi kubwa.
Ni kweli hatujuzi.
Tumeshasema sasa hivi tunaenda njia za panya.
Hapo usikiki vizuri, nadhani network yako haina.
Wewe ukikutana na
Sasa nilikuwa natamani kuwaambia kitu kimoja kwa mwisho, kwa kumalizia, ya kwamba hii vita ndugu zangu inamhitaji kila mtu kwa nafasi yake, lakini hatuwezi wote kuwa wanajeshi. Naomba tuelewane hapa. Hii vita ni against wanaokula nchi yetu, yaani hii vita ni Watanzania against wanaokula Tanzania. Haina kundi la amani, haina kundi la watu fulani watu fulani. Be considerate on all angles, kwa sababu moja, kuna muda tunafika kwa hasira tunaamua kuwaumiza wananchi wengine. Listen, kuto kuelewa kwao, nawaambia tena, kuto kuelewa kwao kunatokana na sisi kuto kuwaeleza zaidi yanayokera, kwa sababu mimi hapa sijaongelea mambo ya hospitali, ila I know how much zinakera mpaka kichwani, ila kuna mwingine anaweza asiwe anaelewa. Mtu hajakuelewa, stop panicking na kugive up. Unataka kugive
Jamani, mwendo ni ule ule, mwendo ni ule ule.
don't
Wewe kaka uliye
kila mtu.
Network yako haiko sawa. Nani basi waongee wenzio basi kidogo, ukikaa sawa basi utarudi. Godi nani, karibu Godi, Godi favorite.
Halo, habari zenu. Nimekuwa nikisikiliza siku zote hizi live zote, huwa naenda huku naenda huku naenda huku, ila kuna kitu nimegundua. Mbona sasa hivi jamani, tumerudi sana nyuma? Yaani unakuta mtu amepanda hapo juu anamwadresi yule yule muuaji eti Mama Samia, Mama Samia. Si tulikubaliana hapa kwamba huyo ni muuaji, au tumuite jina lolote, tumuite hata shetani, tumuite jina jingine lolote. Na hao viongozi, sisi hatuna viongozi, hatuitambui hiyo serikali. Jamani, mbona tunalegea? Hmm? Okay.
Nani amemwita mama?
Ah, toka asubuhi mi niko nasikiliza, kuna kipindi nilikuwa naomba hadi kupanda nije niwaambie hapa watu wengi tu, yaani toka usiku niseme niko
Atakuwa huyo kachanganyika anayemwita mama, atakuwa na.
hadi nikawa na comment huku chini nasema jamani, mbona hawa tena bado tunawaita mama, mara sijui kiongozi gani, mara sijui waziri mkuu, mara nyie. Sisi hatuna waziri, hatuna kiongozi, hatumtambui mtu yeyote ambaye yuko kwenye hiyo serikali haramu. That is one. Tukumbushane jamani, mkimsikia mtu hapa anamwadresi mtu namna hiyo, tumkumbushe. Hatuwaheshimu kwa sababu wenyewe hawana heshima, ni wachafu. Na point yangu ya pili ilikuwa ni kuhusu Alfajiri huku mi nilipo ni asubuhi saizi, ila kipindi hapo ilikuwa kama ni saa 1 za huku. Kuna mtu akawa anasema, mkawa mnaongelea hii topic ya nani ya watu wakitekwa kwamba yani kuna mbinu nyingi, hata huko mitaani mnaweza mkajiorganize labda hata nyumba 10, mnanunua filimbi, mkisikia tu gari imekuja labda kuiko sehemu fulani na imekuja labda kumchukua mtu fulani, yani by the time wanagonga au wanavunja mle ndani, wanapiga filimbi, nyumba ya pili inasikia inapiga filimbi na nyingine na nyingine, mnakusanyika, mnawazunguka, wawaonyeshe hizo RB, muwapige picha, waonyeshe vitambulisho ili mjue kabisa huyu mtu hata kama akichukuliwa anapelekwa wapi. Wasipowaonyesha, chanjeni hata hizo magari zao, si wanakuwa wamekuja na gari la kumbeba mtu, chanja matairi, hamna kuondoka, yaani mpaka ijulikane huyo mtu anapelekwa wapi, ili tujue kabisa kweli alichukuliwa, amepelekwa kituo fulani na amechukuliwa na fulani, ili in case baadaye ndugu na jamaa wakianza kufuatilia wasianze tena kuambiwa hawafanyi nini, hawafahamu mtu wao yuko wapi. That is one. Yani tuwe wamoja, tusiogope. Yani uoga wetu ndo kushindwa kwetu. Uoga wetu ndo hivyo, unaogopa mwenzio anakamatwa, kesho nao utafatwa, nani atakutokea nje kama mjafanya hivyo? Lakini wataogopa, mkianza kutoka wengi, mmewazungira hata watu 30, wenyewe wako labda watano sita, wataanza kuogopa, wataanza kuogopa. Yani inabidi sasa na wenyewe tena wajipange upya. That is another thing. Kitu kingine, kuna kaka mmoja sijui ni kwenye hii live au ni live ya Trump, alipanda akasema yeye ni ndugu ya yule jamaa ambaye amekamatwa ambaye ni diaspora. Akasema hivi, mi huyu ndugu yangu alikuwa kwanza sio mwanaharakati, alikuwa sio mwanasiasa wala nini, lakini amefanywa nini? Ametekwa. Baadaye akasema oh, polisi wametoa taarifa kwamba wanaye. Kwa hiyo tupendane, tulindane sisi kwa sisi. Yani, kitu kingine nilikuwa naomba, mi najua wapo watu wengi sana ambao wanatusikiliza ambao hawafurahishwi na hivi vitu na ni wafanyakazi aidha wa serikalini ama wa mashirika binafsi, lakini nikikumbuka kitu kingine nitapanda tena. Asanteni.
Au unaweza kabaki ukakumbukia hapa hapa, bado una nafasi. Maana ukipanda tena utasahau, unaweza kabaki tu.
Aya.
Aya, Hambo, karibu.
Sema nini? Hili swala lako ni zuri sana, nimelipenda hili. Hili swala la madokta au manesi nimelipenda sana. Itabidi tudili na hao manesi, waambie kabisa jamani, yani tuwasisitize hao maaskari wakija huko wachomeni hata sindano za uchizi, wafe kabisa. Haina haja ya kumtibu, unamtibu wa nini? Nimelipenda sana hili swala. Wala sijawahi kulifikiria, yani leo ndo kwanza yani ndo kama vile umekuja umelistart.
Kwa mfano leo pia nimekutana na hii video ya Mwigulu anasema eti hawa wanaharakati, yani saizi wameshatupa jina la wanaharakati, sisi ni wananchi. Yani wanataka kujitoa ufahamu kwamba
Wanakuficha maneno hapo hapo, wanasema wananchi tuelewane, lakini wakitaka kuhoji kuhusu masuala yetu kujibu, wanasema wanaharakati.
wanasema wanaharakati. Yani ni hivi, sisi ni wananchi, hata wakigeuza majina vipi, sisi ni wananchi, we are against hiyo serikali haramu. Yani eti hawa wanaharakati eti wanasema kwamba eti wao ndo wana uchungu zaidi. Ndio tuna uchungu zaidi. Mmeua ndugu zetu, mmekuwa mkiwaua miaka nenda rudi, tumekaa kimya, but this time around imekuwa too much. Yani imekuwa kama mmekafanya kamchezo, kwa sababu tulikuwa tumekaa kimya. Leo katekwa huyu, watu wamekaa kimya, unasubiria labda hiyo serikali huko huko ndani labda watasema, kumbe ndo watekaji wakuu, kumbe ndo wanaotoa hizo orders, eh? Haya, tumekaa kimya, tumekaa kimya. Sasa hivi watu wameanza kuongea, mnasema ni wanaharakati. Hapana, sisi ni wananchi, tunataka nchi yetu irudi kama ilivyokuwa miaka 7 iliyopita. Hatukuwa hatuwazi kwamba eti ukisema hivi, tulikuwa tunasikiliza redio unasikia raha, mtu hata akiwa anakuwa roasted huko kwenye redio. Ni kwamba hamtaki muambiwe. Sasa mtaji kwa sababu mmetulia, ndugu jamaa na marafiki zetu, mmeua nguvu kazi ya taifa la Tanzania, wakahali nyinyi ni mizee, mnadhani kwamba hao watoto wenu eti watakuja tutawaacha tu waje washikilie nchi? Maana labda mlikuwa mnawaua ili nguvu kazi ipotee, ili mje muwarithishe watoto wenu. Haikubaliki. Tanzania ina watu milioni zaidi ya milioni 70, ina wasomi wengi sana ndani na nje ya nchi. Wapo wengi sana ambao wako mtaani hawajasoma na wana akili kuwazidi, lakini hamwapi nafasi kwa sababu ya tamaa. So ndio imetuuma na sisi tuna hasira yani tuna hasira sana. Yani hiyo video imeniuzi mpaka nikasema hivi, wewe mwanaharakati jamani, kwa nini unaweka video kama hizi? Vitu vingine ni kuwapi, yani usiweke, yani tunawapotezea kama tulivyopotezea wasanii, hata hiyo serikali tunawapotezea huko huko, labda tukutane nao kwenye hizo peji zao huko, lakini sio kwenye peji inayohusu. Peji inayotuhusu jamani, wekeni mambo yanayotuhusu, wekeni maandamano, promote maandamano, weka picha za watu waliopotea, watu wanaotafutwa na vitu ambavyo vinatutia matumaini, sio tena vitu ambavyo sawa, labda mnatafuta kutupa hasira. Hasira haiwezi kuisha, labda kwa mtu ambaye labda sijui yuko vipi, hasira haiwezi kuisha. Tuna hasira. Mi kama mimi niligundua kwamba nimepotelewa ndugu baada ya muda umepita kama mwezi na nusu, ndo nikagundua kwamba tumepotelewa na ndugu yetu, maana alikuwa harudi, ni mtu wa kusafiri na kurudi huko alikokuwa akawa hapatikani, na huku yani kila mahali mpaka leo. Ni kwa maana hiyo ni mmoja kati ya watu ambao walizikwa kwenye hizo mass graves huko Mwanza, eh? Lakini still yani mimi nimekuwa ninachukizwa na haya mambo. Nilikuwa Tanzania some few months ago, lakini nilikuwa naishi kama wewe mbona naambia naogopa kutekwa ingawa sina hata kitu chochote nilichokuwa nafanya kibaya, eh? Kwa nini mtu unaishi hivyo ndani ya nchi yako, eh? Yani hata ukicheka tu hata hamna kutaniana jamani. Hapana, no, this government must go. Yani Samia Suluhu, wewe muuaji lazima utoke, hata kama umekaa huko ndani unasubiria tupoe, hatupoi na hatuboi, lazima utoke, yani kwa namna yoyote ile, kama Mange alivyosema kwamba hata kama ikibidi ni Trump au nchi nyingine yoyote itusaidie kukuwaondoa nyinyi, mtaondoka tu na nchi tutaijenga baadaye, tutaijenga baada ya nyinyi kuondoka. Maana wao wakija na nyinyi, kwani mna tofauti gani? Wale hawatatuua, watatuacha tuongee, eh? Watatuacha tuongee, hawatatuteka. Lakini nyinyi mmezidi, yani mna roho mbaya, mmetufundisha roho mbaya. Wengine hapa ni warokole, lakini saa hizi ninakuombea kifo we mwanamke, ninakuombea kifo katika maombi yangu, ninakuombea mfe wote, wewe na watoto wako mmeinaji, eh? Kwanza wewe ni tunasikia kwamba huyo mama pia ni sijui ni nini ni hawa wanaotembea wanawake kwa wanawake wanaitwaje hawa? Ya kawaida lazima iwe mafuriko, na jua likiwaka lazima liwake sana. Mungu pia ana hasira na sisi kupitia hilo likiongozi lililoko hapo juu. Nyie jamani, asanteni.
Nimesema ubaki hapa, maana maasira mpaka yaishi hapa hapa Godi. Kwa kweli, yani inaumiza sana. Wewe unatamani mpaka uongee, sijui yani haki ya Mungu.
Naweza kuongea nishuke?
Sawa Ambo, karibu sana.
Ya, nimetoka kwenye akaunti ya Maria Sarungi. Nilikuwa nasikiliza lakini huku nasikiliza huku niko na simu nyingine na peruzi. Manake yani sasa hivi Bongo yani uwe na simu mbili hata tatu. Ya kutokea nje na ya kuacha ndani. Nacheka. Ya kutokea nje na ya kuacha ndani. Hiyo ndo kodi. Yaani kuna simu ya harakati unaibwaga huko chini ya uvungu, alafu kuna simu ya kupandia daladala. Huo ndo ukweli, ndo tulipofikishana hapo. Yaani kama una smartphone moja, bora uwe na kiswaswadu cha kutoka uambie watu uko wapi. Yaani ukijua smartphone yako iko, yani iko kimkakati, yache nyumbani, ache hiyo smartphone nyumbani. Kwani nini? Kuwa na kiswaswadu.
Yani hata uwe na kilichovunjika vunjika, yani huo ndo ukweli wa mambo. Sasa mimi kilichonifanya nikapanda hapa juu, nimepanda kugomba, nimepanda kwa hasira na nimepanda, yani mimi huwezi ukaniambia wa Tanzania wa Tanganyika kuna mazwazo ya kiasi hichi. Juzi hapa tulikuwa tunaongea Mwanza wamepotea watu wawili ambao wametuma kwenye ile ripoti ya tume ya uchunguzi, wametuma ushahidi, hawajulikani pahala waliko, ndugu analalamika. Sasa hivi 35 minutes ago ninaingia kwenye nani ya Maria Sarungi, ninakuta wanasema kuna mdada alikuwa anafanya stationery, ametuma ushahidi wa video ambazo alizichukua kipindi cha maandamano. Ameenda polisi, ndugu hawampati, wanaogopa hata kuripoti, maana wanajua nao mtandao mzima, kwa sababu wakithubutu kuripoti ina maana hata hao ndugu watajulikana kwamba wana hizo video, wanapotezwa. Hawa watu wanayalipa machawa, matahira, mazazwa, mazamwamwa ya watafuta wao wenyewe hawezi kutafuta, wamejificha machocho huko. Wewe una akili gani? Yani ni akili ni akili gani? Yani ni akili ni akili gani? Yani ni akili ni akili research linashindwa kweli kutafakari kwamba nikituma hizi video zita nani? Hawa watu hawana hizo video. Haya yote yanayosambaa tuyaoni, mpaka unakuwa zwazo, mpaka unakuwa zwazo. Sasa hivi wanaenda kwa dada Maria kwenda kumwambia nini? Si alikataza tena, amesema endeleeni kukamatwa, kwa sababu mimi wakati nawaonya mkwa mnisikizi. Upuuzi mtupu. Yaani mtu yoyote mwenye ushahidi anataka kupeleka apeleke, tena akusanye huo ushahidi apeleke. Mpuzi mmoja mjinga sana. Mtakatazwa mara ngapi? Mtaambiwa mara ngapi? Hawa watu hawana ushahidi wa kutosha. Kwenye makalablasha yao hawana, kwenye makalablasha yao hawana, kwenye makalablasha yao hawana, kwenye makalablasha yao hawana sikii. Mnaona kwamba